Bana, leo ndio ile siku ya Zuchu yenyewe ambako anaenda kufanya kwake huko Zanzibar. Tunazungumzia Zanzibar. Amerudi zake kwao bwana, home home. Sasa Zuchu for the first time amezungumza ama amefunguka kuhusiana na yeye watu ambao wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba amemuondoa Queen Darleen kwenye ramani. Kwa mara ya kwanza msanii mpya ambaye tunamfahamu Zuhura Othman amefunguka juu ya stori za mitandaoni kwamba anamloga msanii mwenzake ndani ya Wasafi, mwanadada Abduli ambaye ni Mwanahawa Abduli maarufu kama Queen Darleen. E bana, kwa namna ambavyo sasa hivi Zuchu anafanya kwenye industry hii ndio imempelekea yeye kuweza kushukuliwa na watu wengi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Zuchu amefunguka kuhusu hilo jana na akasema kabisa kwamba kiukweli kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kwanza kabisa yuko visiwani Zanzibar, tunajua alipokuwa anazidi kutangaza ujio wa tamasha lake la Zuchu Homecoming Concert ambalo litafanyika leo, unaona. Sasa kwa namna ambavyo yeye anajitahidi, yani hilo tamasha ni la leo, anafungua tu, unaona, anatangaza ujio wa tamasha leo, lakini litaanza tarehe 21 Agosti ambayo itakuwa ni Jumamosi. Alifunguka na kusema kwamba hana tatizo lolote yeye pamoja na dada Darleen, tunaongea sana, tunapigiana simu, tunacheka na vitu vingine vinaendelea. Ukichukua kila kitu kinachosemwa utagombana na kila mtu, na tasnia yetu ni ndogo. Unaweza ukajikuta uongei na watu wote na kuonyesha kwamba maisha yanaendelea, unaona. Na hata yeye Darleen atakuwepo kwenye tamasha lake. Ndivyo ambavyo amefunguka Zuchu kwamba tumeona kweli ukimya wa Darleen kwa muda mrefu sana, kuanzia Zuchu aingie kwenye lebo ya Wasafi. Watu wakawa wanasema kabisa kwamba yeye ndiye amesababisha mwenzake amepotea kwenye ramani, lakini Zuchu amefunguka na ameweka wazi na amesema kabisa kwamba tutamuona kwenye tamasha lake atakapofungua Zanzibar hiyo tarehe 21 mwezi wa 8. Tamasha lake hilo litafanyika visiwani Zanzibar, ambapo Zuchu ametoa kipaumbele kwa wasanii wa Zanzibar na aina zote za muziki wa Zanzibar kupewa nafasi kwenye tamasha hilo. Nikueleze tu, lebo ya WCB ilikuwa haijamsaini msanii mpya tangu Januari 28, 2018, ambapo mwisho msanii wa kusainiwa alikuwa ni Mbosso ambaye baada ya kuvunjika kwenye kundi la Moto Bendi alikuwa kimya kimziki. Na Diamond Platnumz ndiye mmiliki wa WCB na yeye ndiye ambaye ameweza kumfanya Zuchu asubiri kwa miaka 4 akaja akamsaini. Zuchu amekaa kwenye industry kwa muda mfupi sana tofauti na Darleen na amepata mafanikio makubwa tofauti na Queen Darleen. Mpaka watu wanauliza, je, ni kipi ambacho kimemfanya Darleen kukaa miaka yote kwenye WCB hajafikia mafanikio ambayo Zuchu alikaa tu kwa miezi 12, lakini alipata mafanikio makubwa sana upande wa Bongo Flava kwa ujumla. Unaona, hakuna ubishi. Kipindi kifupi ambacho kimempeleka kwenye kilele cha mafanikio Zuchu kimeweza kuzua maswali mengi sana. Lakini hivyo hivyo Darleen ambaye amekaa muda mrefu sana WCB hana hata extended playlist hata moja, ikiwa yeye Zuchu alivyoingia tu kwenye lebo hiyo, alivyofikisha ilikuwa ni wiki kadhaa, tarehe 12 mwezi wa 4 2020 aliweza kutambulisha extended playlist, yani EP yake ya kwanza inayokwenda kwa jina la I Am Zuchu, ambayo ilikuwa ina nyimbo 5. Wimbo wa kwanza kwa chuo ulikuwa unaitwa Wana, ambao ulitoka kabla ya EP hiyo. Video yake ilitazamwa zaidi ya mara milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya siku 2. Na Zuchu huyu huyu ambaye aliingia WCB na akawa msanii wa kwanza WCB kutambulishwa kwa mtindo wa kuachia EP, unaona, ambako kwa wengine hatukuona hivyo, na akaweza kupata matokeo makubwa na mapokeo pia. Ilimchukua wiki moja tu kufikisha wafuatiliaji 100,000 kwenye mtandao wa YouTube, ambako kwa upande wa Darleen ilikuwa ni tofauti. Hapa nataka tujifunze kitu, lakini pia kuhusiana na Zuchu kusubiri kwa kipindi cha miaka 4, ndipo ambapo waliona ipo sababu basi ya yeye aweze kuelewa maisha ya kisanaa na ya muziki, lakini pia wakamleta kwenye ramani. Lakini pia vile vile ukiachilia mbali masuala ya extended playlist, masuala ya yeye kuweza kufikisha viewers milioni 1 kwa mtandao wa YouTube ndani ya siku 2 katika ile ngoma yake ya kwanza Wana, lakini vitu vingi zaidi ambavyo Zuchu ameweza kuvifanya kwenye industry dhidi ya kwamba watu wengi wameanza kuzungumza mambo mengi mpaka sasa hivi. Audiomack ngoma ya Zuchu ambayo ni hashtag Wana pia vile vile ilisikilizwa ama ilipata stream zaidi ya mara milioni 1 kwa kipindi hicho mpaka ilipofika Agasti 5, 2020. Zuchu aliweka rekodi ya kwanza msanii wa kwanza Tanzania kufikisha wasikilizaji milioni 5 kupitia EP hiyo ndani ya mtandao wa Boomplay. Unaona eh? Kutokana na mafanikio hayo, Zuchu imemchukua miezi 5 tu hadi kufanikiwa kufikisha wafuasi ama followers milioni 1 kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo hadi sasa anafuatilia na watu zaidi ya milioni 2. Ukuaji wa haraka katika mziki umaarufu katika mitandao ya kijamii. Julai 29, 2020, mwenyeji wa WCB Sallam SK alitangaza kuwa thamani ya Zuchu ni shilingi milioni 20 kwa atakayemhitaji kwenye show yake, ambako kwa Queen Darleen ni tofauti sana, hatujawahi hata kusikia show yoyote wala akiweka rekodi kama hizi. Kauli hiyo ilikuja ikiwa ni wiki moja baada ya msanii huyo kuandaa show ya shukrani Zuchu iliyofanyika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam na kupata mapokezi makubwa hadi Diamond kumzawadia gari jipya aina ya Toyota Vanguard. Show hiyo ilifanyika Julai 18, tujikumbushe, 2020. Viingilio vilikuwa si bei check, kiingilio cha chini kabisa ilikuwa ni shilingi 50, VIP walilipa 100,000. Pia kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa ni kuanzia, ambako ni zile meza special tunasema, kuanzia shilingi milioni 1 hadi 5. Uzuri ni tiketi zote ziliisha ama sold out takribani saa 7 kabla ya show kuanza. Kufikia Novemba 6, 2020, Zuchu alirekodi tena na aliingia kwenye rekodi ya kuwa msanii wa kike Afrika Mashariki kwenye wafuatiliaji wengi ama subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Kufikia Novemba hiyo tena akaweza pia vile vile kuweka mafanikio makubwa kwa kuwa na wafuatiliaji 547,000 akiwa amempiku Nandy aliyekuwa akiongoza kwa wafuatiliaji 546,000 kwa wakati huo. Mwanzoni mwa Disemba 2020, waandaji wa tuzo za Grammy waliripoti Zuchu kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya kujadiliwa consideration kwa ajili ya kuwania tuzo hizo kama mwanamuziki bora chipukizi. Ingawa hakufanikiwa upande wa Grammy, takriban siku 24 Zuchu alishinda tuzo kutoka African Music Magazine Awards. Tunazungumzia Afrima kutokea Marekani kama msanii bora ambaye anachipukia. Januari mwaka huu BBC Swahili walimtaja Zuchu kama msanii wa kwanza miongoni mwa wasanii 10 kutokea Afrika ambao wanapaswa kutazamwa zaidi kwa mwaka 2021. Wengine ni Fik Fameica wa Uganda, Kid Ghana, Omah Lay Nigeria, Shasha wa Zimbabwe, Soraia Ramos Cape Verde na Temu wa Nigeria na Eleni wa South Africa. Hadi sasa ambapo ametimiza mwaka mmoja tangu atoke kimziki, Zuchu ameshinda tuzo moja huku akichagua kuwania tuzo tatu tofauti ambazo hukufanikiwa kushinda na pia hakufanikiwa. Zuchu alifungua mwaka 2021 kwa kuachia wimbo wa Sukari uliotoka Januari mwishoni kabisa. Video ya wimbo huu iliweza kutazama viewers zaidi ya mara milioni 1 ndani ya siku 22 katika mtandao wa YouTube na kuwa msanii wa kwanza wa kike kuweza kuweka hizo rekodi ambazo yeye haliziweka. E bana, nimekusogezea hiyo story na nimekuchambulia vizuri sana ni kwa nini tunazungumza kwamba Zuchu amekanusha kabisa na ameweka mbali kabisa moja kati ya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao kwamba yeye kamroga Darleen, lakini ni kwamba jitihada zake, lakini pia uniqueness ambayo anayo ndio iliyomfanya bidada huyu aweze kufika hapo ambako amefika, lakini pia ni kwa sababu ni mwandishi mzuri sana na ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kinamweka kwenye ramani Zuchu ambaye anajua kuandika sana, na hizo sifa na pongezi anazidi kuzipata kila itopo leo. Mimi ni Tetina wako ania na kisha na subscribe, lakini pia unatana notification. Bye bye.